Amen.
Nashukuru kwa kufika hapa. Mimi natokea Buhemba. Mungu aliniinua sana baada ya mtoto wangu kupata ajali.
Na huyu ndio mtoto wako alipata ajali. Mama nilikuwa naongea na wewe kwenye simu kwa sijaku. Wewe ulikuwa unanijua?
Nilikuwa sikufahamu.
Na nilikuwa namwombea mtoto wako ni mimi. Ulidhania ni mbaba na mashavu nini na nini na ndevu. Ni kadogo.
Nashukuru sana. Mtoto mwenyewe ndio huyu.
Aha.
Nabii anasema mtoto ndo huyu.
Mtoto ndio huyu?
Yes.
Ah, huyu wewe kijana una imani sana.
Hebu mshangilie Yesu kwa imani kubwa.
Jamani.
Haya, sio makofi kwa sababu Mungu alichokitenda pia sikia nabii anasema hivyo, ungeliongeza makofi ya moto.
Hakika uwepo wa huyu mtoto ni Mungu. Unasikia hata na malaika wanakubali. Uwepo wako baba ni Mungu. Sema amina. Haleluya. Barikiwe sana.
Kwa mimi sina cha kusema kingi, nashukuru sana.
Aha. Na mtoto alikuwaje? Hebu eleza kwa ufupi.
Mtoto mnamo tarehe 23 mwezi wa 7 alipata ajali ya kugongwa na pikipiki,
Yes.
na ndipo tukatoa jukumu la kumpeleka hospitalini wilayani Bunda, na ndipo tukapewa transfer ya kuja Musoma. Na Musoma tulipofika hapo hapo madaktari walichukua jukumu la kumfanyia operation ya tumbo aliyokuwa amepata jeraha na bandama ikawa imeharibika.
Bandama iliharibika, utumbo ukaharibika, ni kingine.
Ndo akatolewa na utumbo, na alikata utumbo na bandama akatolewa. Baada ya operation mtoto alikaa kama masaa 6 akazinduka baada ya kutoka vieta. Baada ya kutoka vieta akazinduka, mtoto akaniambia twende nyumbani. Baada ya masaa 2 mtoto alibadilika. Na baada ya kubadilika madaktari wakasema inatakiwa aende Bugando.
Mkaenda Bugando ikawaje?
Na muda huo baada ya kwenda Bugando ni jukumu kubwa sana. Umaskini ni kitu kimoja kibaya sana.
Unasikia Wakristo, umaskini ni kitu Na sisi hapa nawaambia kila siku unapoamka asubuhi, haleluya, ukishamshukuru Mungu, cha pili unafanya nini?
Kibaya sana.
Unalaani umaskini. Kwako wewe mwenyewe na kwenye uzao wako. Usisahau kulaani umaskini. Haleluya.
Nasema rohoni kutoka, nasema kitu hichi kutoka moyoni. Huyu mtoto ametumia milioni 11 kufika hadi hapo.
Mtoto ametumia
Lakini hela ambayo nilikuwa nayo mimi ni 600,000. Sijui hiyo nyingine ilitoka wapi.
Sijui nyingine ilitoka wapi. Nasikia hiyo maajabu. Nyingine hajui ilitoka wapi.
Na alipofika Bugando alikaa ICU siku 9. ICU siku 9. Na ICU walikuwa wananiambia mtungi mmoja kwa siku tunalipa 75,000. Akafanyiwa pale, wakakuta Musoma wamemfanyia operation vibaya.
Ngoja kushikie.
Alipokuwa amefanyia operation vibaya, dokta ambaye simtambui kwa jina lakini alikuwa ni mzungu, alimchukua huyo mtoto akampeleka scanning ya kichwa. Akasema shida iko kwenye kichwa. Yule mzungu, na siku hiyo niliyofika ndio alikuwa amekuja pale kama interview kutoka Muhimbili. Walikuwa na ndugu zangu pale Mwanza. Mimi kwa sababu nilikuwa sio mwenyeji, walimchukua mtoto, mimi waliniacha pale pale. Nikawa nimekaa mimi na mama yangu ambaye yuko Buhemba. Baada ya kufika pale, walienda naye kwenye scanning ya kichwa. Mama ndiye aliniletea taarifa kwamba mtoto ubongo umeyumba,
Umetikisika.
Ubongo umetikisika inchi 0.13. Inahitajika miezi isiyopungua 6 ndio irudi. Taarifa ya madaktari.
Inchi 1.6 irudi kwa miezi 6.
Nikakaa kwa miezi 6.
Ndio.
Mimi ndio nashangaa hata sasa hivi kwamba anatembea hata miezi 6 haijaisha.
Amen. Na ulifanya nini? Eleza sasa, ulipata msaada nani wa kiroho?
Msaada niliopata wa kiroho, step ya kwanza ni Bi Esther ambaye alinipa mafuta, chumvi na maji. Ndio iliyokuwa
Wewe ulijuaje habari za hapa? Maana unasema wewe ni wa Tarime Buhemba.
Buhemba.
Ulijuaje habari za hapa ghafla ukakimbia kuchukua mafuta?
Nilipokuwa pale Musoma, kuna dada mmoja simtambui kwa jina lakini kisura namtambua. Alinipa namba ya Bi Esther.
Kwamba huyu mtoto
Wewe hapo. Nesi huyo, Asante sana nesi.
ndio
Unaona nilikuwa nawaambia. Unajua hospitali
na kipindi hata naondoka pale Musoma waliniambia una hela ya kwenda huko Bugando.
Bugando. Kwa hiyo ukaanza kutumia vifaa vya kiroho.
Nikaanza kutumia mafuta, chumvi na maji ambayo nilipewa na Biesta ambaye nilikuja hapa baada ya kuelekezwa na yule dada. Ndio safari ikawa ya kwenda Bugando.
Na kila siku saa ngapi ulikuwa unanipigia simu?
Ni muda wowote, iwe usiku, iwe saa 2, iwe muda wowote.
Yaani huyo kijana aling'ang'ania muujiza. Da, sikupumua. Nabii mtoto wangu. Niko barabarani jamani, bado niko barabarani hapa. Haya. Kwa hiyo dakika ngapi? Haya, inabidi nimpe muda. Maana Bwana amenituma kufanya hii kazi. Haleluya. Nikishafika utadhania alikuwa anaangalia sana. Sasa tayari yale masaa. Omba, omba, omba. Kwa kweli nikamwambia Mungu kwa imani ya baba yake, huyu mtoto apone na uponyaji ufanyike haraka sana.
Oh yes.
Alipiga asubuhi, yeye alikuwa ananisaidia kuniamsha. Wakati mwingine nimechelewa, nimelala kwenye maombi saa 11 tayari. Katoto kangu nabii. Pa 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 pa. Saa tatu, saa tatu katoto kangu. Kaombeko katoto kangu. Haya na Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kweli huyu mtoto wakati namuombea anasema, nikasema mwekee simu kwenye simu. Mtoto aongei, alikuwa miziai kabisa. Lakini nilikuwa natuma maombi nasikia yanafika.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yalikuwa yanafika. Nikawa namwambia baba yake usiogope. Alikuwa anasema basi sijui, lakini yeye omba tu. Lakini nikamwambia usiogope, kwa imani ulionayo mtoto atatoka ICU ataenda wodi la wagonjwa wa kawaida. Na muda sio mrefu utaruhusiwa utaenda Musoma tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ghafla nilisikia nabii nimeruhusiwa. Nilimshangilia Mungu. Huyu kijana kwa simjui. Haleluya. Nilikuwa simjui na alikuwa anijui. Leo ndo tunaonana kwa mara ya kwanza.
Nashukuru sana.
Na sikujua kama unakuja. Ubarikiwe sana. Kama umekumbuka kumshukuru Mungu. Mungu yale gharama ulizo. Kwa hiyo milioni 11 wewe ulitumia shilingi ngapi?
Mimi hela ambayo nilikuwa nayo ni 600,000.
Ndio ilitumika tu.
Kwa hiyo labda yule aliyemchukua wakaenda na yule daktari mzungu, sijui kama ndiye aliyenilipia gharama.
Hata hujui aliyelipa gharama.
Aliyelipa gharama.
Hata hujui aliyelipa nani gharama. Haleluya. Huu ni mkono wa Mungu, sio bure. Mungu anaweza kumwandaa daktari ili akusaidie. Mungu anachagua wewe utaponea kanisani au hospitali. Anaweza kumwandaa daktari na daktari akatumika kama malaika. Na huyo anaweza kawa aliona mzungu lakini kumbe ni malaika wa Mungu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Shangilia Yesu kwa makofi mengi.
Aliconnect na madhabahu kwa nguvu kubwa sana, kwa imani kubwa sana. Hapa alikuwa pajui, alikuwa kupaona, hakuwahi kuniona, lakini kupitia simu aliamini na kweli amefanyika. Jamani, huyu mtoto ni muujiza kwa hapa. Haleluya. Na ubongo ukarudi ndani ya muda ambao kutarajiwa. Hivyo hivyo na uchumi wako anaweza kautikisa.
Nashukuru sana.
Mungu atautajirisha. Huyu mtoto atakuwa na akili, atakuwa mtoto wa ajabu.
Amen.
Mmoja na waasa, mwe mnapata muda mnapiga safari mnakuja kusali. Hapa sio mbali.
Tutakuwa tunakuja.
Hapa sio mbali. Ndio mwe mnasali mara kwa mara. Ili upako mliopata uendelee kufurika kwenye nyumba yenu. Mbarikiwe sana. Jina lako nani?
Nashukuru sana. Joseph Wambura Matiko.
Joseph Wambura wa Matiko. Na mama?
Margaret Jose.
Margaret Jose?
Margaret Damiani Matinde.
Matinde. Karibu Matinde. Haya. Haya, Mungu awabariki sana Matinde na Wambura na Matiko. Amen, amen. Yes.